Pray for your family. We pray for your diocese. We pray for God's guidance and his hand over you as you execute your new responsibilities. And we are confident that you shall be able to fulfill that which God has set forth for you. Ya mwisho, kwa sababu mimi sitaki kuongea sana siku hizi, mimi sio mtu ya kuongea mambo mingi. Ni kusema tumesikia homily ya leo, a very powerful homily ambayo tumepewa na Bishop Kamomoe, ule ambaye ako na masikio amesikia. Ni yangu tu ni kusema hiyo mambo ya maex labda zamani, lakini siku hizi mimi asiniangalie vile alikuwa ananiangalia. Mimi siko huko. Mimi siko huko. Na hata Kinoti naweza kumtetea, alikuwa jirani wangu. Kama alikuwa anachelewa kufika nyumbani ni kwa sababu tulikuwa kazini, sio mambo mengine. Sijui siku hizi kwa sababu amerudi Meru, siwezi kusema, lakini kama ameendelea hivyo, sisi ni watu wazuri, hatuna shida na hiyo maneno. Kazi yetu ni kuombea na kuendelea kuombea taifa letu la Kenya. Lakini pia vile tumesikia, it is important for every one of us to heed the message that we have been given today. Na mimi sitaki niirudie. Vile nimesema, kila mtu ambaye ako na masikio amesikia. Yangu ni kusema tuendelee kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuendelee kuombea viongozi wetu, sababu lazima tuombee viongozi wetu. Lakini pia tuendelee kuomba ya kwamba viongozi wetu watafungua masikio na roho zao na wasikie kilio cha wananchi ambao wanaongoza. Kwa hivyo sisi siku ya leo, my Lord Bishops, and especially our chief guest today, Bishop Jackson, we wish you the best. May you continue with the great work of spreading the gospel. But even as you heal souls, may you also help give this country direction. You must save souls, but if you have no lives, you will have lost those souls. So we must protect yale ambaye ni ya dunia hii, hata tukilinda maisha ambaye yatakuja. The two go hand in hand. And as I've always said, you as the church have a moral responsibility to ensure that our nation stays on the right path. Kwa hayo machache na mengi, nasema Mungu awabariki wenzangu, Mungu awalinde, na tutaendelea kutembea. It will not be the last. Bado tutakuja tu kutembea tena na tena. Mkitualika. Bishop Cyrus Celestius Mugambi. Bishop Celestius amefanya kazi mingi katika taifa hili letu la Kenya. Ametuhudumia na amewahudumia hapa Meru, na hata mimi amenihudumia, kwa sababu kwa kazi hiyo ingine nilikuwa naye, mimi nilikuwa na jukumu la kuunda vikosi vya jeshi na kuwapatia bendera yao ndio waweze kwenda kazi ya kulinda nchi yetu. Lakini mbele ya waende kazi, mimi nikiwapatia bendera na amri, Bishop Mugambi kazi yake ilikuwa kuombea hiyo kikosi na kuombea hiyo bendera. Kwa hivyo kazi yake sio ya hapa Meru.
Kazi yake ni ya nchi ya Kenya, na tunaendelea kumtakia mema akiendelea mbele. Na nimwambie maisha ya kuwa mtu ambaye amestaafu ni mazuri sana, na kuwa umestaafu bado ukiwa na nguvu, una responsibility, unaangalia wale wengine kwa TV tu, ukiwaangalia vile wanaendelea, kwa sababu wengine wanafikiria hii makazi ni rahisi. Kwa hivyo incoming Bishop Jackson, Bishop now, soma kwa karibu hiyo miezi ambaye mtakuwa pamoja na Bishop Mugambi, kwa sababu hii si kazi rahisi. Wengine wanaiona tu, unaona mtu akitembea ati unaona ni mkubwa, unafikiria ukubwa ndio kazi. Ngoja utajionea. Wengine naona wanajionea tayari. Si kazi rahisi kuongoza and to shepherd your people is not an easy job. But I am sure that God will give you this grace and the strength to execute your duties as Coadjutor Bishop of Meru Diocese and eventually, in God's will, as the Bishop of this great diocese of the Republic of Kenya. Nataka pia kuchukua nafasi hii kumshukuru Baba Mtakatifu Pope Francis kwa sababu kwa muda wa miaka chache tumeona ametupatia mabishops kadhaa, kumaanisha ya kwamba yeye anatambua ya kwamba kanisa letu Katoliki linapanuka katika nchi yetu ya Kenya, na tunamshukuru kwa sababu ya kuendelea kutuona na kuhakikisha ya kwamba tuko na wachungaji wa kutosha, na ndio tuweze kuendelea kueneza Injili ya Yesu Kristo katika nchi hii yetu. Na tukimshukuru, twasema pia tuwamuombea afya yake, azidi kujisikia nafuu na awe na nguvu ya kuendelea na kazi ambaye atufanyia.
My elder brother, the former president, the fourth president of the Republic of Kenya. People have been missing you and they are very happy to have you in Meru County. We asked blessings from Almighty God to keep you in good health so that you can keep blessing this country with your prayers, with your work, and also bless your family. I'm also very happy to be here this morning to pray with you, this beautiful cathedral, and to be able to hear the message that has been very touching this morning, the message of keeping on the path of the narrow and the straight as we serve the people of Kenya. I therefore also ask the blessings and the grace of our Lord Jesus Christ to lead us in that path so that we can be of blessings to ourselves and to the people of Kenya.
With a lot of joy, my former boss, the fourth President of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, who gave me the opportunity that, you know, all of you, God gave me the grace to serve through his hand. I have no idea how God extended his hand and told him, this man from the Diocese of Meru will assist you to serve Kenyans. I did my best with your prayers and support.
Today is to really congratulate, as I've been told, my brother and an alumni of St. Pius X Seminary in Nkubu, our co-adjutor, Bishop Jackson Murugara, and thanking our Bishop Mugambi. We have been very closely towards the period when we are expecting for the special ordination of the bishop, our Bishop Jackson Murugara. I was really wishing to have been present, but due to some other circumstances, I was not present. But my family was there, my wife Mary was there, and she was really presented as the entire family. Mine is to say we are so grateful as the entire family and the Diocese of Meru Fraternity.
Fourth President, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the leadership of the church, all the Christians, Tumsifu Yesu Kristu. Today is a special day that we are witnessing in our lives to be able to receive a new bishop in the cathedral. And thank you, our coadjutor bishop, for choosing the cathedral where I belong to have your Thanksgiving Mass. But of course, we cannot forget the fact that our fourth president is with us, and he is a Catholic. So we thank you, we are happy. All we can do and say is that our coadjutor bishop, we pray for your divine wisdom. We pray for divine favor. We pray for divine blessings upon you. And with you, and our Bishop Salesius Mugambi, and our priests, we trust and believe that this church is going places, is going to be bigger and bigger and bigger.